Fanya exegesis katika fungu hili likusaidie kidogo. Yeremia sura ya 3 fungu la 23 mpaka 24. Mafungu haya mawili yanazungumza vizuri. Anasema Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Fungu la 24, bali ajisifuye, jamani, haleluya, ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye mema. Sema amina. Ni mazingira gani ambayo yanakufanya ujivune? Tunaenda ili twende kwa kujihusisha. Ili tufike kwenye kwenda, lazima tushushe viburi vyetu chini. Hili fungu linatuambia moja, usijivune kwa sababu ya afya yako. Afya yako wewe, afya yako Mungu amekulinda. Usitambe kwa sababu ya afya yako. Kuna watu wanafikiri wana afya nzuri, huenda ni kwa sababu wanakula vizuri. Kuna watu wanasema huenda wanawaona wengine waliolazwa hospitali, wanasema hey, si kwa sababu halagi huyu. Mimi nyumbani kwangu na kulaga special diet asubuhi, lazima niwe na kachumbari, niwe na matunda, niwe na juice, niwe na mboga mboga. Hawa wanasikiaga tu, hawataki yani kuna mtu anatamba, anaona afya alionayo ni kwa sababu anakula vizuri, yani ni kwa sababu amepangilia chakula chake vizuri, ameona afya yake, anasema mtoto wa fulani anaumwa ni kwa sababu hawana lishe wale, ni kwa sababu hawazingatii diet, ni kwa sababu tu hawazingatii mambo ya kanuni za afya. Mungu anasema okay, kumbe ni diet. Sawa, una afya njema kwa sababu ya diet, sawa. Anachomoa tu kabata ni fulani tapu, alafu anakuacha unaingia Muhimbili kwa miezi kadhaa. Ukitoka hapo kiburi kimeisha.